Zimesikika chuma kama tatu hivi za Ben Pol, King of R&B. Tuko naye hapa washikaji zangu. Moyo mashine ya mwisho kuisikiza sasa hivi 2016 tarehe 12 Mei ndo lilitoka chupa la hili goma. Tunashuhudia shuhudia pale ambapo unaona mara watu wanachoma choma mavitu. Bwana, habari gani tena hizi? Mkubwa, karibu sana bwana.
Asante sana my brother, nashukuru sana, tuko vizuri sana.
Tuko vizuri?
I feel so good to be home.
For sure.
It's been a while mwanangu kwenye Planet Bongo, so nashukuru sana.
For real. Da. Si ndio? Happy New Year by the way.
Yeah. Happy New Year to you too my brother.
Christmas yako nao ulikuwa unasherehekea huko umevaa zako kanzu nini? Afu ukaandika Merry Christmas inshallah.
Yeah. Mshika mawili kwa mara ya kwanza kashika mshika mawili kashika yote na moja alijamponyoka.
Wahenga hoi. Bana, noma sana. Yalitokea mambo mengi hapa katikati hapa mwishoni mwishoni mzee wangu.
Yeah.
Niambie ulikuwa una feel kitu gani? Kwa sababu hadi ukashoot kama ile video yako ukiwa umevaa kanzu then ukatumia maneno ya Kikristo.
Yeah.
At that time ilikuwa inataka kuonekana kama kuna Wakristo na Waislamu wanataka kugombanishwa fulani hivi.
Yeah.
Maanake uliipokea kwa msisimko zaidi, ndio maana ukafanya ile challenge ambayo ulifanya.
Yeah, alafu pia mimi nimekulia kwenye mazingira ambayo mimi nimekulia Vingunguti sana sana, ambako kule yani kwenye maisha jamii za kawaida yani Waislamu na Wakristo yani ni mchanganyiko yani hata huwezi kujua, wala sio story inayozungumzwa.
Sure. Sure.
Yani Christmas ile unapeleka pilau kwa majirani, kwa kina mama Ashura, siku za Idi nini inakuja pilau nyumbani pale. Kwa hiyo yani hivyo siku sometimes hata kwenye utoto utoto tulikuwa hadi tunafunga. Unajua mimi Mkristo lakini unafunga, unajua zile kwa maana tu ile labda rafiki zako unacheza nao wale wanafunga. Kwa hiyo nao unafunga, jioni unafuturu. Unajua zile yeah, nani Mkristo. Kwa hiyo yeah, so ndio hivyo.
Si ndio?
Yeah.
Tulipiga story na Bob Maneke, akasema kwamba kwa muziki unahitaji watu wawe wanabadilika badilika.
Yeah. Yeah.
Kuna muda mtu kama Ben Pol watu walimzila kwa sababu walikuwa wamemchoka, kila siku anaimba kitu kile kile.
Yeah.
Ni wakati gani ulifeel kuona kwamba watu wamekuchoka, wamekuzila kwa sababu always unaimba kitu kile kile, unaimba umebaki kwenye R&B miaka yote?
Ah, sijai, hamna hata siku nimewahi kufeel kama watu wamenizila. Kusema ukweli, sijai kufeel hivyo kwa sababu kwanza unaweza kujua hilo kupitia mialiko, unaona mialiko unayopata, kazi unazofanya, feedback, numbers, unaona vitu kama hivyo.
Sure.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba okay, watu bado wanaendelea kuburudika, wanaendelea kuwa entertained. Yeah, so sijai kusema kweli, sijai kufeel watu wamenizira, lakini pia on top of that hii kazi ya mziki na huku haya mambo ya kuimba yani ni burudani kwangu.
Si ndio?
Kwa hiyo yani sasa mpaka nifikie mahali niseme kwamba da, watu wamenizila, nilikuwa natafuta nini hapo mpaka nikaona kwamba watu wamenizila, kwa sababu this is like a sport.
Sure.
Unajua zile yani it's like a sport to me. Ni kama wale madogo shule, baadaye jioni ile mmemaliza darasa mnakimbia uwanjani mnacheza sana mpira, ampati chochote wala nini, lakini ile pleasure. So mimi part of me ni kuna pleasure ni yani burudani, yani nikiimba ngoma ikitoka kali da nasikia raha.
Ndio.
Yeah.
Na of course legacy yako imebakia kuwa na kuona unapiga sana mashow ya private wedding hizi, ma private
Yeah. Yeah.
mashughuli ya ki private private yale mkubwa wa kazi ndio umekuwa unatokea sana zile.
Yeah, yeah.
Mimi nikishaonaga mtu anapiga piga zile sana corporate things zile, naonaga kabisa mzee wa kazi utajiri anao. Utajiri wako mkubwa unaweza kuweka hadharani.
Ah, utajiri kusema ukweli si utajiri da. Siwezi kujiweka kwenye category ya utajiri. Utajiri kulinganisha na nani? Kwa sababu gani ujue? Kwenye kidunia changu niko mimi naona ni tajiri kwenye kidunia changu, ila sasa ukitaka kuniweka na GSM au ukitaka kuniweka na nani ndo, yani utajiri kwangu mimi yani ni kuna vitu vingi sana nashukuru Mungu na utajiri navyo. I have a newborn boy, unajua miezi 7 sasa hivi.
For sure.
Unajua mwanangu mwingine anaingia grade 5 sasa hivi, ameingia grade 5.
Hongera by the way.
Tunapiga piga sana naye mabeats nini, very creative, anatengeneza games, ana develop ma games nini. Anakuwa confused, dogo vipi, vitu gani hivi, unajua anaanza kutengeneza game zake mwenyewe ambazo na watu wawe wanacheza. Sasa mi sijui hivyo vitu, lakini things like that Nashukuru nasema da, I'm rich.
Si ndio?
Unajua, yeah, niko kuna roof juu yangu, nikikaa hivi naamka naona kuna roof juu yangu, au sio?
Si ndio?
Mezani naona kuna mkate pale, kuna kwa hiyo nasema huu tajiri.
Mboga saba nini? Si ndio?
Mama Beni katoka kunipigia sasa hivi, niko njiani na kuja airport na kuja kwenye interview. Utajiri huo wote.
For sure.
Yeah.
Kwa hiyo wewe utajiri kwako sio kiasi cha pesa na mali ambazo unazomiliki, kwa sababu mimi ninavyoelewa watu wengi sana wakizungumzia utajiri utasikia mtu anasema mali zangu mimi ni hizi, nina nyumba 7 na magari 12, kama ni watoto hawajumuishi sana, atakwambia tu mbali na magari 12 na majumba 7 mpaka sasa hivi nina achi 8 ziko zinafanya kazi hapa.
Yeah.
Yani anazungumzia vile vitu ambavyo vinampa yeye thamani ya kutambulika kama huyu ana pesa. Ndio tunataka tujue kwa Pizze upande wake, maana tunamuona sana corporate na nini, anamiliki nini so far katika maisha yake yeye na hiyo corporate world ambayo anaishi, ambayo wasanii wengi wanaamini kuja huko ni kuifuata pesa.
Da, bana, kwa vitu ambavyo ni material mimi ninavyo, lakini sio mchongo. Alafu naona kama vibadilishi chochote wala ni mimi na boti na gari na maviwanja sijui na sijajenga bado, sijakamilisha, sio sijajenga, sijakamilisha ujenzi.
Bana.
Lakini it doesn't, yani sio kitu, yani sio kitu ambacho utasema kwamba ati ndo nimemaliza.
Yeah.
Unajua zile. Kwa hiyo yani mwisho wa siku yani sio hata nikwambieje, yani sio kama ndo unakuwa ndo umemaliza yani.
So far una boti ngapi? So far.
Moja, nilikuwa na mbili, moja nimeuza na moja sasa hivi.
Moja
Umebaki na boti moja. Ah, mzee wangu wewe kumbe tajiri. Ah, ndio maana umesema kumbe tajiri kwenye zoni yako.
Lakini sasa ndo nasema kwamba yani haina maana, yani sio kama ndo yani ndo unakuwa umemaliza. Sometimes unapitia, you go through things ambazo unaona kama mbona hivi vitu havifanyi chochote.
Hivi ishafika hatua pesa nyingi ambayo unaitengeneza bado unaona haitoshi. Yaani kwa maana kwamba boti inafanya kazi, hivi boti ikitoka inaingiza shilingi ngapi?
Yeah.
Pamoja na chana na umeshalipa watu na nini, ile ambayo inakuja mfukoni tu.
Hiyo sasa hiyo nitaweza nikashindwa kusema, lakini kwangu mimi furaha yangu ni kwamba kuna washikaji pale wanapata riski kidogo, unaona, so kugusa maisha mawili matatu, hiyo pia it's a blessing.
Okay.
Yeah, lakini all in all bro, sio hata nisemeje, ni ngumu sana kumwelekeza mtu yani jinsi ambavyo material things hazina mchongo kama tunavyokuwa tunadhani.
Kweli, yani mtu kubol na mandinga na magari havina mchongo Ben Pol.
Yeah. Afu watu
Hem, tupe hiyo elimu. Kivipi yani havina, kivipi yani mali haina mchongo?
haina mchongo kwa sababu haiwezi kukupa furaha. Yani sio kama ni kitu ambacho utasema umemaliza. Kuna vitu ambavyo unaweza ukapitia afu hiyo kitu isifanye chochote. Trust me, yani mimi nataka niwaambie vijana wenzangu ambao tunaamka kila siku tuna magoli, tuna malengo kwamba nataka nitimize lengo fulani. Mshukuru Mungu kwa hiyo spirit.
Yeah.
Kuna mtu sehemu ana kila kitu. Unaona, ana hela na nini, ana kila kitu, lakini kuna vitu vinamtesa ambavyo hela hawezi kununua. Mtu anaingia pale Mlimani City, akiangalia anaona anaweza kanunua Mlimani City yote ile, lakini kuna dem tu kamkataa. Afu hamtaki kiukweli ukweli yani. Na hamna kitu utafanya.
Na hela yako unayo.
Unaona? Au kwenye jamii yako unatamani wewe mwenyekiti, wamekukataa. Inakutesa, unaona yani hapo umejaribu kuhonga lakini watu wamekutupa vile vile. Kwa hiyo yani kuna vitu wanateseka sana. Yani watu wasifikiri kwamba ukiwa na kipato kikubwa au ukiwa na fedha nyingi ndio kwamba yani ndio umemaliza.
Si ndio?
Yeah.
Hesabu za Gen Z wengi wanaamini ukiwa superstar, ukiwa watu wanakutaja mdomoni mwao, wanakufahamu, ukipita sehemu watu wanaanza kukuomba picha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa ustaa ambao ako nao Ben Pol, hesabu za Gen Z wanaamini Ben Pol akimtaka demu yoyote nchi hii anampata kirahisi kabisa. Since umekuwa Ben Pol, ushawahi kutongoza demu akakukataa?
Kwa sababu okay, mimi nitakuwa mkweli, kutongoza ni muda mrefu sana.
Bwana we.
Kutongoza kwa sababu kwanza unatongozaje? Kwamba
Kutongozaji kwa maana
Mna bageni, mnakubaliana?
yani kwamba bana nakupenda.
kwa maana umesahau kutongoza au maana umesema unatongozaje?
Yani kutongoza naona ni old school sana.
Da.
Yaani kumwambia mtu bana, bana, nani, enjoy. Bana mimi nimetokea kukupenda.
Si ndio?
Hayatoki hayo maneno mdomoni.
Wewe unafanya nini siku hizi yani wewe?
Tuna vibe tu. We just vibing tu bana.
Netflix and chill.
We just vibing tu, tunapiga story, tunakunywa drink.
Yeah.
Bana, una ratiba kutokea hapa? Hapana. We can go somewhere tupate kamshikaki or something, tunaenda.
Bwana.
Bana, vipi, we can go home and we can watch a movie or something. Tumeshafika home. Tumeshafika home. Okay, kwa sababu mimi sina tabia mbaya, tutapumzika kwa sababu I have a guest room, atapumzika, unaona. And then the next day tutakuwa washikaji, tuta catch up tena, labda kama tuamka pale nitamtengenezea breakfast nini nini. Lakini sio, yani si, it's a long time, miaka labda 13 labda au 12, kumwambia mtu bana nimetokea kukupenda.
Sasa since umetongoza. Da.
Nini? Hapana. Sijui kama watu wanafanya hivyo bado.
Na wao wanakuja kwako.
Wao wanakutongoza.
Ah, hizo sasa ni nyingi. Yaani msichana kukutaka wewe, hizo hazina idadi.
Bana.
Unazihandle vipi kwa sababu ni nyingi? Yani unafanyaje kuwa na machaguo kwamba huyu naenda naye, huyu nabaki naye? Unakuwa unazingatia nini mpaka kuna ambao unaosema yes, kuna ambao unaosema no? Be the king of R&B.
Yeah. Okay, kama mtu amekuja ile too obvious pia inaogopesha. Unajua kuna mtu mwingine anaanza kukuambia yani mavitu unaona kabisa da, huyu bwana huyu kama ameshafanya vitu vingi sana. Lakini kuna mwingine anakuwa playful, maana anakualika sijui kwenye birthday ya ndugu yake au nini. Kuna mwingine anakuwa anaanzia, lakini kuna mwingine anakuchambua kabisa, anakuambia jinsi ambavyo atakufanya. Unajua hizo zinakuwaga naziogopa hizo. Yeah.
Da, noma sana.
Yeah.
Zile zinakutisha
Basi
Azizi
zile.
imani ya Gen Z wengi wanaamini ukishakuwa star kitu kinachoitwa mapenzi, yani wewe kupata bibie, yani jambo fulani rahisi sana, yani kuna namna fulani hivi wanaifeel ile.
zinanitisha zile.
So case, lakini tukisema tuzirudishe siku nyuma, afu tuje tufike hapa tulipo sasa hivi, ungeruhusu majibizano au mlivyozinguana wewe na King Kiba kitokee?
Yeah. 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 Nisingeruhusu. I think ilikuwa ni kwanza sio hulka yangu, unaona, sio nature yangu yani. Alafu vile vile pia Alikiba amefanya vitu vingi, tulikuwa tunamsikiliza kwenye makempu ya kujisomea yale, unajua zile mko form 3 mko form 4 mnakuwa mnasoma kwa camp nini, tunasikiliza albamu yake Cinderella ile, unajua yani tulikuwa tunam idolize kama kiongozi.
Sure.
So fast forward, umekuwa mkubwa, sio kitu ambacho unataka kufanya kujibizana naye. Ni mtu unampa tu respect yake.
So what happened sasa hadi ikafikia kule ambako ilifika?
Ni naweza nikasema ni mihemko tu ya kimtandao, unajua, na it's one of those things ambazo unafanya you're not proud. Yeah, kila mtu anayo hiyo kitu amefanya. Umefanya labda umempoke mtu au umefanya kitu fulani ambacho baadaye unakaa unasema, ah, was it necessary? Hapana. Yeah, afu Alikiba alikuwa ananiheshimu sana, alikuwa alishaniwekaga mpaka kuna wakati fulani nilikuwa naona kwenye WhatsApp yake ameniweka DP, unaona, way back.
Imagine.
So yeah, I think it was ulimbukeni fulani.
Hivi
Mlisolve lakini kwa sababu kwa kilichotokea natamani kujua ni mlisolve vipi. Ni wewe ulimtafuta baada ya kuona kwamba mlipofika kama ilikuwa mieusho au yeye alikucheck kuona bwana mbona tulikuwa tunaheshimiana imefikaje?
Nilimpigia simu. Yeah, nilimpigia simu baadaye nikamwambia bana bro, sorry. Basi akasema bana bro, mimi from that moment nilikuwa nishapotezea. Yeah.
Na hadi sasa hivi mawasiliano yenu au urafiki wenu uko?
Hatuna urafiki ile naturally, lakini respect ipo. Tukikutana sehemu tunasalimiana tu kawaida.
Unahisi ile pale iliharibu connection yenu, kuna namna fulani kama iliharibu hivi?
Unajua urafiki na upendo sio lazima muwe pamoja.
Ndio.
Unaweza kumpenda mtu kwa mbali pia. Na from the beginning, hata tukikutana kwenye ma festivals, kwenye ma concert, tulikuwa tu naturally sio washikaji wa kuhang pamoja. Unaona kama ilivyo kwa mfano mimi labda na Aslay, unaona tunafahamiana, tunaheshimiana nini, lakini sio washikaji.
Ndio.
Na hakuna uadui, lakini hatu hang, yani hata kama tuko sehemu tuko wasanii 40, most likely mimi nita lean kwa Darasa, ushaona, au nita lean kwa Jux, au nita lean kwa Jinako na Weusi.
Sure.
Yani iko tu natural, yani huwezi kuilazimisha, lakini haimaanishi kwamba wengine ampendani.
Nadhani katika historia ya Ben Pol, Alikiba ndo mtu pekee ambaye uliwahi kudeclare, kwa hiyo kama wanavyosema ulikuwa ni ulimbukeni kwamba anabebwa.
Yeah. Yeah.
Sijawahi kuona ulisema iko overrated.
Yeah.
Ilikuwa ni overrated.
Yeah.
Sijawahi kuona ukizungumza kauli kama hiyo, hata kama ni kwa ulimbukeni, kwa msanii yeyote yule. Hii moment ilikuwa ndo sababu ya wewe kujiziwia, au kuna watu unaona kabisa huyu ni overrated, lakini sitaki mimi tu kuonekana namna gani vipi, lakini huyu mwanangu huyu hapa mna kipaji hapa, kelele nyingi.
Ujue unavyozidi kukua kuna vitu unakuwa you don't care. Alafu vile vile pia unakuwa na respect zaidi kwa fursa au naweza kusema bahati na riski zinavyokuwa zinatoka.
Sure.
Unaona, so at that time kweli sikufikiria vizuri. Na siwezi sasa hivi nikakaa nikasema fulani iko overrated, fulani iko overrated, au fulani anapendelewa, fulani anabebwa. Siwezi, kwa sababu sasa nitakuwa nimetoka kwenye zone yangu. Unajua sasa hivi niko sana kwenye zone yangu na madude ninayoweza kuyafanya.
Si ndio?
Na vile vile pia ku respect Mungu anavyokuwa anashusha zile riski kwa watu kwa staili yake yeye anayojua yeye Mungu.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo nimekuwa pia na respect sana hiyo, nimekuwa humbled sana na hiyo kitu. Yeah, mtu anaweza kaja hapa akafanya kitu kidogo sana afu aka blow up.
Yeah.
Unajua zile, so you have to respect ile power iliyoamua vitu viende hivyo.
Si ndio?
Unaona ambacho kinaendelea so far kati ya wasanii au niseme sijui ni mashabiki Kenya na Tanzania. Wewe ni mtu ambaye ushawahi kufunga ndoa kabisa na umeishi na binti kutokea Kenya.
Yeah.
So unajua namna ambavyo Wakenya wanavyowachukulia Watanzania na vitu vingine kama hivyo. Lakini kumekuwa kuna hii movement ya msicheze miziki yao kwetu.
Yeah.
Hii unaizungumziaje hii?
Okay. Mimi naweza nikasema mahusiano ya wasanii na mashabiki wa Kenya na Tanzania ni kama ile, unajua, kama toxic relationship. Mpenzi wako fana anakutesa sana sana, yani unalia unasema usimtake, afu kesho unampigia uko wapi? Unajua zile. Kwa hiyo mi naona mahusiano yetu na Kenya yani hayawezi kufa, na upendo wetu Kenya wanavyotupenda haiwezi kufika mwisho, na sisi tunavyopenda Kenya haiwezi kufika mwisho. Imeanza way back na itakuwa hivyo milele. Tutakasirika, mtu mmoja media personality au msanii mmoja ataongea kauli itakwaza watu, au mtangazaji ataongea kauli itakwaza watu, lakini mapenzi yetu yako vile vile, yako tight.
Si ndio?
Yeah.
Bana, shout out to you kwa namna ambayo umeiweka Dodoma kwenye map, kwa namna ambayo umeifanya Dodoma imeheshimika. Kuna baadhi ya mitaa ulitaja kwenye Sofia mle, at that time ilikuwa sio hivyo, lakini nilikuwa nasema, "Hey, bwana, hiyo sehemu ilikuwa na Unyamwezi huko, inabidi nitue."
Shukran. Yeah. Yeah.
Unajua venye ambavyo uliiheshimisha.
Yeah.
Sasa natamani kusikia kutoka kwako, kwa sababu kwenye video ya ile ngoma ulimtumia yule bibi ambaye ni ana albinism.
Yeah. Yeah.
Na katika story ambazo nilikuja kuzipata behind ni kwamba ulimtumia yule binti ikiwa ni sehemu yako ya appreciation, kuthamini au kuwajali watu wa aina ile, kwa sababu nawe pia ni kama ulishawahi kuwa na chembe chembe za ualbinism.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kweli?
Kwanza wakati ule kulikuwa kuna wimbi kubwa la mauaji ya watu wenye albinism. Kwa hiyo na kila mtu alikuwa na campaign nini, watu wana post wanasema piga vita mauaji ya watu wenye albinism. Kwa mimi nikasema tu nifanye kitu ambacho kitakuwa nje ya box. Nifanye music video ya kawaida kabisa, alafu video vixen awe mtu mwenye albinism.
Sure.
Ku send message kisaikolojia kwamba we are all equal.
For sure.
Kila mtu yuko sawa na kila mtu anatakiwa kuheshimiwa sawa sawa. Yeah, hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Lakini chembe chembe za albinism I don't know, kwa sababu I have some things na vitu kama vitu kwenye ngozi yangu ambavyo ni kama vile albinism kwa mbali, yeah.
Mimi naona.
So lakini ni vitu kama genetic, unasema kama genes. My mother, mamangu anayo, my sister anayo, mdogo wangu anayo, so kitu kama hicho. Hatujui huko nyuma nyuma zaidi kwenye vizazi vya nyuma kama kulikuwa na mtu mwenye albinism ama vipi.
Wow.
Yeah.
Kwa ni mambo ya kibiolojia hayo.
Yeah, mambo ya kibiolojia, mambo ya genes.
Hivi ukiachana na hii Sofia, ni ngoma zako ngapi ambazo umewahi kuziimba zilikuwa zina ukweli kama hivyo, yani zinagusa kabisa kwamba hii ngoma hii ujumbe wake either umenigusa mimi au mshikaji wangu?
Yeah. Yeah. Wimbo kama Maneno, Mara kadhaa nimekuwa nikisema wimbo wa Maneno ni wimbo ambao ulikuwa ni true story. Nilikuwa naji-uplift baada ya kuambiwa maneno makali kidogo na mtu ambaye nilikuwa namuheshimu sana, unaona eh? Kwa hiyo ile hasira yangu na ule uchungu ndio nikaweka kwenye wimbo wa Maneno.
Alikwambiaje?
Yeye aliniambia, kwa sababu mimi nilimpigia tu simu ya kishikaji, nafanya kama joking nini, unajua kama brother fulani. So lakini yeye akaniambia kwamba nafikiri alikuwa na siku sio nzuri kwake. Akaniambia, bwana, naomba unavyoongea na mimi uzingatie utofauti wangu mimi na wewe kwenye kila kitu kabla hujafungua mdomo.
Du?
And at that time ananiambia hivyo kwenye simu, mimi nilikuwa niko nyumbani Vingunguti, nimekaa kwenye kigeto changu pale nyumbani, mlango kigeto hakina mlango, unajua ile Uswahilini, kigeto hakina mlango, kina kama kitambaa hivi ndo kama ndo mlango wako. Afu pale kile kitambaa kimepepea hivi, afu ukumbini pale namuona bi mkubwa anasonga ugali pale, yuko kwenye jiko lake pale la kuni anasonga zake ugali, ananiona tu mimi naongea na simu, yeye anaendelea zake, afu mshikaji ananiua huko kwenye simu kwamba bana, unavyoongea na mimi naomba wewe unazingatia tofauti ya mimi na wewe kwenye kila eneo. Kweli mchizi alikuwa ameendelea nini, amesoma na gari kishua nini, ana fedha, unaona. So I felt it kwamba kweli utofauti ni mkubwa sana. Hapo home hata umeme hamna, unajua zile.
Da. Na ni kitu gani ulikuwa unamwambia hadi kikamsababishia akwambie hivyo?
Afu huwezi amini, katika kamati yetu ya kwanza, yani ya mimi natoka tinatoka,
M-Lab pale. Okay.
katika wale wadau kulikuwa sasa kuna video imeshutiwa, video yangu ya kwanza Nikikupata. Kwa hiyo mimi bana niliuliza tu, nilisema, mkubwa, kichupa vipi? Kwa sababu video ishashutiwa bado haijatoka, haijanani, kwa sijui chochote. Kwa hiyo nimeuliza tu ile politely, yani hasa lile neno kichupa, sijui akaona kama nimemchukulia yeye kama muuni au sio, aliona kama labda ni neno la kikali, sikuelewa. Lakini mimi nilisema hivyo tu, Mwenyezi Mungu shahidi, nilisema kaka, bana kichupa vipi? Yaani najaribu kuuliza kwamba video imeshaisha au imeshafanyaje au vipi?
Kwa maana ya kutoka au kwa hapo ulikuwa shoot.
Kwa maana ilishashutiwa video ishaisha, yani imeshapita kama wiki mbili tatu. Unaona, kwa hiyo nikauliza kichupa vipi? Umeona? Tena nilimtext, kaka mambo vipi, kichupa vipi? Ndio akavuta waya.
Bana.
Sasa hiyo mimi nikabaki najiuliza pale kimemkwaza lile neno kichupa au unajua zile. Kwa hiyo hapo kidogo ikanisumbua sana. Kwa hiyo lakini I like to believe kwamba labda ilikuwa na siku mbaya. Unajua yeye binadamu, au sio?
Yeah, of course, of course.
Inawezekana kuna we go through things sometimes hatujui wapi pa kuviweka vitu. Kwa hiyo inawezekana mshikaji siku yake haikuwa nzuri. Mimi nikarudi the next day sasa, baada ya maneno yale nikashika ile kisimu changu cha torch kile, nikaenda kwenye draft messages nikawa naandika pale, nini nini nini, kila siku Mwenyezi Mungu atanijalia ipo siku nini nini, mwanadamu amezaliwa anasema nini nini. Nikawa naandika yale maneno pale kwenye, yani maneno yanatoka tu, yanatiririka tu.
Verse hiyo sasa.
Verses zinatoka, sijui hapo verse itakuwa nini, chorus itakuwa nini.
Yeah.
Naweka tu maneno. The next day nikaenda studio, nikamkuta producer Willy HD anapiga ile beat ya Maneno kimpango wake tu. Kafika mapema, alikuwa anapiga beat yake, anaongeza hiki, anaongeza hiki. Nikamwambia hii beat kuna wimbo mimi humu ndani unakaa.
Yeah.
We nenda zako bwana, kila beat unataka wewe bwana wewe. Nikamwambia hamna, hii yani wimbo huo nao una match kwenye hii beat. Kwa hiyo ndo akaniambia poa, akaniwashia mic. Nilivyoingia kwenye booth nikawa na flow yale maneno ambayo nimeandika jana. Nikamaliza kuyarekodi yote. Kumaliza kuyarekodi wimbo ukaisha. Baadaye katika ile kamati washikaji wale, huwezi amini, mshikaji yule ambaye aliniambia vile, alikuwa anawaambia watu wote pale kwamba unajua nyinyi kuna wimbo mnauchukulia poa kwenye albamu ya Beni, lakini wimbo utakuja kuwashangaza nyinyi. Maneno ni bonge la wimbo, afu ndio wimbo ambao ulikuwa yani hii album ilikuwa ina miss inspiration song.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani huu wimbo yani umekuja kucomplete. Yani wimbo nyinyi msiuchukulie poa kabisa. Najua kila mtu anasema oh Samboira nikikupata, lakini wimbo huu yani bonge la ngoma.
Na kujua kama ule wimbo sababu ni yeye.
Akujua.
Hadi leo.
Saizi anajua, saizi ni business partner wangu, anajua.
Ulimwambia?
Nilimwambia na saizi hapa anaweza kanitumia message, acha kunipiga majungu.
Sema usiku.
Planet Bongo. Bongo.